Hi brothers. Omenda, Dr. Omenda speaking from Dodoma, Dodoma town. Leo bwana Pi imeshuka kidogo. Hii account nilikuwa nimenunua Pi za dola 1,000, imeshuka mpaka dola 573. Inawezekana ikashuka kidogo ikatengeneza setup kama mnavyoona hapa. Naona nilinunua hapa kwenye B. Hapa B nilinunua mara tatu ambayo ilikuwa kama dola 300. Baadaye nikaongeza mzigo huko kwenye B nilipoona inapanda, lakini kwa sababu sikufanya technical analysis nikajikuta nimeingia long press, baadaye ika trend down kama unavyoona. Lakini niseme tu Pi haiwezi ikawa dola 1. Hii Pi unaiona hapa ni sasa hivi ni dola 1.7. Inawezekana ikatengeneza setup hapo au kwa sababu hapa chini kuna basement, kuna nani tunaita kitaalamu inaitwa nini, floor nini, kwa huwa kuna trend line ziko hapa unaweza nani. Kwa hiyo of course hapa ni kwenye basement ambayo inaweza ikatengeneza setup au ikashuka chini kidogo ikatengeneza setup alafu ikapanda, maybe ikapanda au ikashuka. Uzuri wa cryptocurrency, ukinunua unapokuwa kwenye loss haiwi pesa yako, bali inapungua kwa sababu hii sio future, hii ni nani, ni crypto. Kwa hiyo inapungua, ina hold fedha yako, huwezi kuitoa. Ukiitoa ndo umepata hasara, lakini usipoitoa wala usipofunga trade unakuwa bado una faida, kwa sababu mwisho wa siku ile trade ikirudi juu hela yako unaipata na faida unapata. Kwa hiyo Pi kama hapa itatoka hapa ilipo, kwenye one hour hapa ilipo tayari setup zimeanza. Unaona hii chini tunaita nini, doji candle, no, morning star. Hii candle kama kamsalaba tunaita morning star kitaalamu. Hii kwa kawaida inakuwa mara nyingi inatokea maeneo ambayo ni mwisho wa trade na kuanzisha trade nyingine ya kupanda. Aidha inaweza ikatokea candle nyingine hapo juu ikashusha. Hii ni kitaalamu zaidi, au wale watu wa forex wananielewa ninapozungumza hivyo. Kwa hiyo kinachotokea hapa, inawezekana ili soko likabadilisha trend. Kwa hiyo tutangoja mpaka liende up trend, kwa sababu hapa sasa hivi bado liko down trend, ndio unaweza ukanunua zingine. Lakini kwa mtu ambaye hajanunua Pi kabisa, anaweza kanunua wakati huu soko likiwa hapa chini, hata kama likishuka halita muholdi sana, lakini baadaye litapanda. Pi haitabaki dola 1, Pi itaenda dola 10, itaenda dola 50. Kwa hiyo nashauri sana kwamba usichukue Pi zako za kwenye exchange, za kwenye mfumo wa Pi uliovuna. Njoo tu huku weka hela yako kavu, yani hela kama hela, chukua hela kama hela, deposit, nenda kwenye P2P, deposit hela, nunua Pi za huku. Yani kwa sasa hivi Pi iko chini, ina 1.7, yani ni dola 1.7 Pi moja, unaona? Sasa kama ni dola hizo, kwa hiyo sio mbaya, sio mbaya unaenda kwenye P2P hapo hivi utapata maelekezo namna ya kununua hizo Pi. Naona network kidogo iko chini mahali hapa, lakini inachelewa kufungua P2P. Yes. Inachelewa. Okay. Katochane nayo kwa sababu mimi sinunui. Ningekuwa nanunua ninge hold, ningesubiri. Kwa hiyo unanunua pale kwenye P2P Pi zako, kuna mawakala watakujibu, mtazungumza, utanunua kwenye hiyo hiyo exchange ya OKX. Then ukishanunua unaenda ku trade sasa. Unaona hata Bitcoin na yenyewe imeshuka, kwa hiyo vyote bado viko chini tu. Unaenda ku trade sasa kama mimi ninavyo trade hapa, ina maana mimi nishanunua Pi hapa kwenye B. Unaona kuna kabia hapa hivi. Aka kabia aka ndo nilinunua ili ipande. Hii ni buy, ina maana. Kwa hiyo ni niko kwenye niseme loss ya karibu dola 500. Sio loss kwa mimi, kwa sababu Pi sipotezi hapo, ninako tu nimehold, sio loss. Ni kama ni hela ziko fixed, kwa sababu baadaye nitazitoa nani sarafu ikipanda labda ife. Sasa Pi haiwezi kafa. Pi haiwezi kafa. Kuna walimu uchwala wanawaambia watu, fanyeni kitu kimoja, wekeni Pi moja.
Wekeni kwa bei ya GCV. Wewe kwenye exchange utaweka bei ya GCV? Mwalimu uchwala kabisa. Watu unaweza kuwashauri waweke bei ya GCV. Hivi nyie huwa mnajua hizi au huwa mnawaambia watu vitu msivyovijua? Kwa hiyo mimi niseme kwa mtu anayejua au anayetaka fedha kupitia Pi aweke hapa. Mimi sasa hivi nitaanza kutrade. Kwa maana hiyo nitaanza kutake profit na kufungua order zingine itapokuwa inashuka, itapokuwa inapanda, mpaka ina maana kila siku nitakuwa nazalisha Pi kutokana na movement zake zinapokwenda hadi itapofika, kwa sababu nitakuwa naweka nani, yani nafasi ya kati ya dola 200 200 200 200. Of course nikitumia dola 1000 au 2000 katika kuweka hizo position. Kama sasa hivi ilivyoshuka hapa nitakiwa kuweka nyingine, ila bado huku chini nina position ambayo niliweka karibu dola 300 huku chini unaona. Sasa huku chini kama nina position niliweka dola 300, siwezi nikaweka tena hapa dola 200, sawa. Hapa juu nimeweka zaidi ya dola 800 hapa kwenye EB, unaona eh. Kwa hiyo siwezi kuweka tena dola zingine, ila kama itashuka chini ya hizi BB tatu hizi hapa, naweza nikaweka dola 1000 tena au dola 500, sawa. Nikiweka dola 500 namaanisha nitaanzia huku, sawa, kwa ajili ya kuja kuzitake profit pale ambapo zitavuka dola 3 kwa pai moja, zitavuka dola 3 kwa pai moja, nitatake profit. Alafu ikishuka nitanunua tena, kwa nitakuwa nazalisha pai kupitia huku. Haina haja ya kusema sijui nani umenunua pai yake sijui nini. Nitazalisha na nitazalisha hizi za kwenye exchange, kwa sababu hizi za kwenye exchange ni pai ambazo naweza nikazitumia kwa matumizi ya kawaida ya nyumbani, lakini zile pai za kule kwenye nani ile mizigo ile ina mambo mengine. Tunaenda China kufanya vitu vikubwa muda si mrefu. Kwa hiyo baada ya programu zangu.